Je, wewe ni form 6 au umemaliza diploma na ulikuwa unatamani kuendelea usome zaidi na ulikuwa unatafuta au unafikiria, je, ni kozi gani zenye ajira za haraka hapa Tanzania? Hii video itaenda kukusaidia kukupa mwangaza au mwongozo utakao kusaidia ujue hizo kozi zenye ajira za haraka hapa Tanzania. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa na changamoto kwa nchi nyingi za Afrika. Kupata field imekuwa ni changamoto. Field tu ukiachana na ajira imekuwa changamoto. Sasa twende pamoja. Kozi namba 5 ni education. Kozi ya education ni miongoni mwa kozi nzuri sana ambazo zina ajira za haraka, hususani ualimu wa masomo ya sayansi na hesabu. Kwa hiyo kozi ya education ni miongoni mwa kozi zenye ajira za faster faster. Kwa sababu gani? Kuna private, kuna shule na mashule yanaendelea kujengwa kila siku. Kwa hiyo education ni miongoni mwa kozi zenye ajira za haraka hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Namba 4 ni IT. Information and Technology ni miongoni mwa kozi zenye ajira. Licha tu ya kupata ajira serikalini, lakini IT ni kozi ambayo inaweza ikamfanya mtu yeye mwenyewe ajiajiri. Kwa hiyo kuna private nyingi, mataasisi mengi yanahitaji hawa watu wa information technology. Na nchi nyingi za Afrika jinsi zinavyokuwa, watu wa IT ni watu ambao wanahitajika sana kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu kwa kukua kwa information and technology hapa Tanzania na nchi nyingi za Afrika. Namba 3 ni sheria au law. Law ni miongoni mwa kozi ambayo ina fursa au ina opportunities nyingi sana, kwa sababu hata mtu asipoajiriwa serikalini bado kuna taasisi, kuna makampuni binafsi na yasiyo ya kiserikali au NGOs zinahitaji sana hawa wanasheria. Kwa hiyo kama unatafuta kozi, zingatia sheria au kasome kozi ya sheria, ina opportunities nyingi sana. Namba 2 ni uhandisi au engineering. Engineering ni miongoni mwa kozi zenye ajira za haraka hapa Tanzania, lakini uhandisi au engineering ni miongoni mwa kozi zenye fursa nyingi za internship. Kwa hiyo kama unataka kusoma, zingatia uhandisi au engineering ni miongoni mwa kozi zenye opportunities au nafasi nyingi hapa Tanzania. Namba 1 ni afya. Kozi za afya ni miongoni mwa kozi zenye opportunities au nafasi za ajira nyingi hapa Tanzania. Hata usipoajiriwa serikalini, kozi za afya kupata nafasi kwenye taasisi au NGOs zisizo za kiserikali bado inawezekana, kwa sababu kwa nchi nyingi za Afrika bado ina uhitaji wa wahudumu wa afya. Kozi za afya kama vile udaktari, pharmacy, clinical officer, kozi yoyote ya afya nyingi zao zinakuwa na nafasi nyingi sana hapa Tanzania, kwa sababu bado ina opportunities hata ya kujiajiri mwenyewe. Kwa mfano kozi kama pharmacy, mfamasia bado ana nafasi ya kujiajiri yeye mwenyewe, lakini pia zina nafasi kwenye taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo hata usipoajiriwa serikalini bado ana opportunity ya kujiajiri yeye mwenyewe. Hivyo basi, wakati unachagua Kozi, hakikisha unafanya utafiti wako ndio uende ukasome. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi wasomi wamekuwa wengi na nafasi za ajira zimekuwa chache, kwa sababu kuna baadhi ya kozi kupata field imekuwa mtihani au imekuwa changamoto. Kwa hiyo wakati unatafuta kozi ya kusoma, zingatia au fanya utafiti ndio uende. E bwana, mimi nimemaliza. Hakikisha unabonyeza subscribe button ili uweze kuangalia video zetu. E bwana, nikutakie mapambano mema.